Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Ah. Kwa nini unanifanyia hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi. Mbona unanitesa hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi. Ah. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Ah. Kwa nini unanifanyia hivi? Ni vibaya hivi.
Mambo.
Poa, niambie.
Yaani kumbe umekuja huku na hata hujaniambia jamani.
Ah, nimekuja mara moja tu, kuna issue nimekuja kufuatilia pale site.
Ni sawa, ila si ungeniambia tu. Alafu mbona jana nimekupigia sana simu ukawa upokei?
Ah, jana nilikuwa busy kidogo.
Na ulivyomaliza ubizi wako, mbona hukunipigia?
Sikuwa na dakika.
Ila unavyonifanyia sio sawa kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwanza kabisa nilikuomba tutoke wote mwaka mpya, ila ukaniletea ubizi. Pia nikikupigia simu upokei, muda mwingine unatumika, na hata ukuta missed call zangu hunitafuti. Mimi naelewa kwamba kuna muda ni kweli unakuwa busy, ila jaribu huwa unanitafuta pale unapokuta nimekutafuta.
Naomba niweke vitu sawa. Yaani naomba niweke vitu clear ili tusije tukajikuta tumechanganya mambo.
Unamaanisha nini?
Naomba usinichukulie vibaya wala usikipokee tofauti nitakachokuambia.
Wewe, si uniambie kuna nini?
Kwanza kabisa naomba uelewe uhalisia jinsi ulivyo. Mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote. Hatuna mahusiano yoyote na wala mimi sina mpango wa kuwa na mahusiano na wewe.
Mbona unanitesa hivi? Ni vibaya.
Kwa hiyo nimekuambia mapema ili usije ukanichukulia mimi kama mpenzi wako au mtu ambaye unatarajia kuingia naye kwenye mahusiano. Mimi sina mpango huo.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia. Mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao kukupenda ndo ugonjwa.
Na kitu kingine ambacho kimefanya mpaka nikakwambia hivi ni kwamba ni kama nimeanza kuona vile kuna dalili za hisia za kimapenzi kwa upande wako. Sijui kama nitakuwa niko sahihi au la, lakini kama niko sahihi basi naomba tusifikie huko, maana mimi siko tayari kwa hilo swala, na ndio maana nakwambia mapema.
Mapema gani? Hii ndo mapema? Ana sababu nimekupenda na unakuja kuniambia maneno mepesi kama haya.
Samahani sana, naomba radhi kama nitakuwa nimechelewa kukwambia, lakini naona ni bora nimesema ukweli mapema kuliko ningekudanganya. Hiyo ingekuwa mbaya zaidi.
Tayari ishakuwa mbaya. Yaani sikutarajia utakuja kuniambia maneno kama haya.
Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Ah.
Pole sana, naomba unisamehe tu, ila tunaweza kuendelea kuwa marafiki. Ukinihitaji kama rafiki niko hapa anytime.
Mimi sitaki urafiki na wewe, nataka mapenzi na wewe. Nilidhani nimepata mwanaume wangu wa maisha, kumbe.
Mbona unanitesa hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi. Ah.
Samahani sana, naomba unisamehe.
Nimezama kwenye mapenzi, nimezama mimi, nimetumbukia, nimezama kwenye bahari ya mahaba, nimezama mimi, nimepotelea. Ah. Nimezama kwenye mapenzi, nimezama mimi, nimetumbukia, nimezama kwenye bahari ya mahaba, nimezama mimi, nimepotelea. Ah.
Naam. Sasa kama ulivyoona bwana, upande ule vyumba viwili, sawa?
Ndio.
Chumba na sebule, chumba na sebule, vyoo ndani. Hapa pia hivyo hivyo, lakini isipokuwa hapa ni single, hiki chumba chumba chumba. Ushanifahamu?
Ndio.
Na mazingira ndo kama hivi. Alafu mpaka wangu mimi nafikiri nilikuonesha lile jiwe lililoanzia pale. Lile
Bila shaka nimeona.
Na mwisho ni pale katika kona ya ukuta ule wa choo. Kuna jiwe lile pale.
Nimeshaliona lile.
Ushalifahamu eh? Sasa hili lote ndo eneo langu mimi. Maelekezo ndo hayo, na kama una swali lolote pia unaweza ukaniuliza.
Mimi nafikiri kila kitu mzee kiko sawa kama tulivyoongea mara ya kwanza. Na jukumu ushanipa mimi, cha msingi tu kuwa tayari. Mimi baadaye nafikiri mpaka jioni tukata nishapata mteja na nitakupigia simu kwa ajili ya biashara. Kwa kuwa na amani kabisa. Na nafikiri bei kama tulivyoongea mara ya kwanza.
Ndio.
Basi sawa sawa, ndo shaka kabisa mzee. Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi mimi nakutegemea sana kijana wangu, na naamini hili swala utakavyolisimamia wewe litaisha mapema sana.
Usijali mzee, kila kitu kitakuwa sawa kabisa mzee.
Basi nikuahidi kabisa jambo likiisha, keki ya taifa kwa upande wako itakuwa kubwa sana.
Naam. Hakuna shida mzee wangu, na nitashukuru sana.
Ndio.
Basi sawa, mimi nafikiri nikuache ili endelee majukumu mengine kama kawaida.
Ndio. Sawa.
Basi tutawasiliana.
Haina shida.
Ah, sawa. Naomba nikutakie wakati mwema.
Sawa, kila la heri.
Ah, amina.
Pole sana mwanangu. Basi nyamaza.
Kwa nini anifanyia hivi lakini mama?
Usijali mwanangu. Pengine anahitaji muda. Si unajua mambo ya mapenzi yalivyo. Pengine hataki kukurupuka.
Hapana mama, amesema wazi kabisa ana mahusiano na mimi na wala hana mpango.
Kauli hiyo pekee haitoshi. Pengine kaitumia kujihami tu, ila nina uhakika anakupenda. Maana kwa jinsi ulivyokuwa unanielezea ukaribu wenu ulivyo, nina uhakika kabisa anakupenda.
Hanipendi mama.
Anakupenda mwanangu. Huyu ni kwenda naye taratibu, utampata tu. Ni swala la mipango tu. Sawa mwanangu? Usijihisi mnyonge mwanangu. Kwanza wewe ni mrembo sana. Una kila sababu ya kumpata yule kijana. Alafu mnaendana. Kwa hiyo unayo nafasi mwanangu.
Kweli mama?
Kweli?
Na una nguo kali kweli yani.
Eti eh?
Eh.
Asante sana.
Itabidi kabla sijaondoka nikuungisha hata suruali mbili.
Au sio? Utatisha sana Kidi. Nini?
Nani Kidi?
Ah, sorry. Utatisha sana baby. Basi karibu kae. Unajua nini baby?
Niambie.
Yaani tangu tuanze haya mahusiano rasmi, najihisi kama nimezaliwa upya vile. Yaani kuna namna nahisi kama tofauti hivi.
Hiyo inaitwa furaha.
Eti eh? Basi naona hii furaha yangu haielezeki. Ndio maana nashindwa kuelewa kabisa. Vipi?
Ah, kuna kitu nilikuwa nafikiria tu hapa.
Nini?
Ngoja nikuulize kitu. Hivi kwa mfano kuna mtu anakupenda sana, ila na wewe kuna mtu mwingine ambaye unampenda sana. Hivi hapo ukimwacha yule ambaye anakupenda sana na ukaenda kwa unayempenda sana, utakuwa umemkosea yule ambaye anakupenda sana?
Hapo wala hujakosea kabisa. Yaani kumwacha anayekupenda sana ili uende kwa unayempenda sana ni sahihi kabisa, kwa sababu unatakiwa uangalie moyo wako na ujipe kipaumbele wewe na sio mtu mwingine.
Eti eh?
Eh, ndio.
Hata kama utamwacha akiwa analia?
Unaweza ukamwacha hata kama akiwa analia, ila kikubwa cha kujiuliza, huko unakoenda kwa huyo unayempenda, je, na yeye anakupenda? Anakupenda sana kama huyo uliyemwacha? Kwanza kwa nini unaniuliza maswali kama hayo? Una maana gani yani?
Ah, kuna movie nimeangalia inahusu mambo hayo, kwa hiyo story yake bado inakuja kuja kichwani.
Ah, kumbe movie. Baby bwana.
Kwa kweli mama, tumekuwa na kipindi kizuri sana katika wakati wote ambao umeishi hapa. Na kama unavyojua, Siku zote katika maisha hakuna kitu ambacho kinadumu milele. Kwa hivyo mamangu, mimi nikutakie safari njema na wakati mzuri huko uendako.
Asante sana mzee.
Haya. Naam. Basi kile kiasi cha pesa unachonidai hiki hapa.
Hapa sawa mzee.
Naam, basi sawa mamangu. Sasa hapa itabidi uame mapema, maana huyu mtu alionunua hii nyumba anataka kufanya renovation.
Sawa, haina shida mzee.
Nitakukumbuka sana mpangaji wangu.
Ah, usijali mzee, tutakutana huko kwenye maisha mengine huko Mungu akipenda.
Sawa mama. Basi mimi naona hapa tayari tumeshamaliza.
Dadangu, nyumba ndio hii hapa. Twende nikakuonyesha. Dadangu, humu ndani kuna chumba kizuri, lakini bado anakaa mtu, na huyo mtu anaweza kahama kesho au kesho kutwa. Hiki chumba kina singboard ndani, kina fan, chondo kile pale nje unachokiona. Ni kwamba ukiwa hapa kuwa na amani, hamna mtu yoyote atakayekusumbua.
Ah, sasa bwana dalali, mimi nilikuwa nataka chumba, sebule na choo ndani. Na hata kama ikiwa chumba peke yake basi kiwe kina choo ndani. Mimi sitaki tena mambo ya kushare share.
Ah, chenye choo ndani. Basi twende nikakuonyeshe sehemu nyingine.
Sawa.
Twende, tusichelewe.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nau, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah, mm, mm, ah, mm, mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua,